Mambo vipi mtazamaji wa Edmoning TV? Karibu sana katika hii YouTube channel yangu, na leo tutakuwa na somo zuri ambalo linahusu tufanye nini kama vijana ili tuweze kujikwamua na maisha ambayo tuko nayo. Yes, karibu. Kama ambavyo nilivyosema, leo tutakuwa na somo zuri ambalo linasema mafanikio. Mafanikio kwako wewe kijana, unafanya fanyaje ili uweze kufanikiwa? Leo tutajifunza mbinu. Zipo mbinu nyingi, lakini kwa leo tutakufundisha zile ambazo tumeziandaa, na moja kwa moja tutaingia katika hii somo letu la kwanza. Ninakupa mbinu kwanza ya kwanza ambayo itakusaidia, na nikushauri kwamba kama kijana, hizi mbinu natoa ni mbinu ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo ni lazima uzichukulie, yani uzifanye ili uweze kujikwamua kutoka pale ulipo. Unaona? Na moja kwa moja tunaingia katika mbinu yetu ya kwanza. Na siku zote elewa kwamba mafanikio ya mtu yanaanzia kichwani mwake. Ili ufanikiwe ni lazima uwaze mafanikio. Ni lazima uwaze kitu ambacho unakiota, kile ambacho unachoona kwamba utakifikia baadaye. Kwa hiyo lazima ukiwaze, ni lazima ukiweke katika mkakati, utembee nacho hicho. Na siku zote ili uishi kuna kuchagua, na ili uchague vyema ni lazima utambue ni nani na unahitaji kuwa nani. Unaona? Na nikulete sasa katika somo letu zuri kwamba kitu ambacho unachokiwaza ndicho ambacho kitakachokuja kukuletea matokeo baadaye. Kwa mfano, unaamka asubuhi, unawaza au umepanga kwamba ninaenda kufanya kazi 1, 2, 3, 4, 5, na ndizo ambazo utakazozifanya kwa siku hiyo. Na unapoamka pasipo mpangilio, ina maana kwamba hauna kitu chochote. Unaona, na ndivyo ambavyo inavyoenda hata katika maisha ni vile vile. Kwa hiyo ili uwe mtu mzuri, ili uishi maisha mazuri, na ili upange mikakati yako vizuri, ili mafanikio yako yaweze kuja, ni lazima uanze kwenda kwa kuwaza na kuweka kitu ambacho unatamani kukifanya na ukitendee kazi. Unaona? Hiyo ni siri ya kwanza. Tendea kazi kile kitu ambacho unachokifikiri, kile ambacho unakiwaza kwamba hiki kinaweza kunisaidia, hiki ninataka nikifanye 1, 2, 3, 4, 5. Fanya kwa ajili ya hicho na utaona matokeo yanaanza kutokea baadaye. Panga mstari wa vitu vyako ambavyo unatamani kukifanya labda kwa mwaka mzima, unatamani kufanya labda kwa wiki, kama unatamani wiki hii nifanye hiki 1, 2, 3. Natamani mwezi huu nifanye hiki 1, 2, 3. Natamani mwaka huu nifanye hiki 1, 2, 3. Natamani aidha baada ya miaka 2 au 5 nije kuwa mtu wa namna hii. Ndivyo ambavyo maisha yanavyoenda, na ukifanya hivyo utaanza kuona mwenendo wako unaanza kubadilika taratibu kadri ambavyo unavyozidi kwenda. Ili ufanikiwe katika maisha ni lazima uanze kuishi katika mtazamo, na kitu kabisa ambacho kinaweza kukusaidia na kikakuweka mbali na kila aidha ambazo zinaweza zikakuletea labda ushawishi mbaya katika ndoto zako. Epukana na makundi. Kwa mfano, unakuta makundi ambayo yako kinyume na kitu ambacho wewe unakifikiria. Hivyo sio vitu vizuri katika malengo yako ambayo umejiwekea. Kwa hiyo jaribu kukaa mbali, jaribu pia kujiweka na kujiepusha na hayo makundi. Jaribu kutengeneza njia ambazo zitakusaidia kuyaishi ambayo umeyaona wewe. Na jaribu pia kutazama hata watu ambao wamekutangulia, jifunze kwao, jaribu kuchukua ujuzi na kuwa mdadisi katika maisha. Dadisi kitu ambacho unachoona kitakusaidia katika njia. Unapofika sehemu unagundua kwamba hapa nimegonga mwamba na nimeona kwamba hapa siwezi kitu fulani. Jaribu kujifunza kwa mtu ambaye ameweza, amewezawezaje na kwa nini aweze na kwa nini wewe ushindwe. Unaona? Jaribu kuwa mshindani katika maisha yako na utaona vitu vizuri vinaanza kutokea. Unajaribu kufunguka, yani jaribu kujisaidia mwenyewe, jaribu usitake yani kwenda kuuliza. Unajua kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukakuta akili inashindwa, unaenda kumshirikisha mtu ambaye unakuta anaanza kukatisha tamaa.
Badala ya kujenga katika msingi wako anakuambia hicho kitu hakiwezekani kabisa. Unaona, watu kama hivyo sio watu wazuri, na katika maisha yako jiepushe nao sana. Jaribu kutafuta watu ambao wameweza na wamefanya kitu ambacho wewe unaona au unajua kitu ambacho unachokifanya sio kama utakifanya peke yako. Kuna watu wamekifanya na wametusua, wameweza na wewe unakifanya. Jaribu kujifunza kwa wale ambao wameweza kitu ambacho unakitaka wewe. Utaweza na utafanya vitu vizuri, na utafanya vitu vizuri, na watu wengi watakuja tena kuja kutaka kujua kwa nini umeweza. Na mtazamo ni muhimu kuliko uwezo ambao unao wewe. Unaweza ukawa na uwezo mkubwa, unaweza ukawa na hela nyingi, lakini huna maono ya kuzitumia nini zile hela zako. Lakini unapokuwa na mtazamo mzuri, unapokuwa na mawazo mazuri kwamba ninataka nifanye kitu fulani, unaona pale tayari nia ya ndani inakujenga, na kitu ambacho inatakiwa ukikatae sana kwako, ile nia ya ndani isinywe, yani isinywe ndani kwamba kusema mimi siwezi. Hiyo kitu itoe kabisa katika mwenendo wako wa maisha. Toa neno haiwezekani kwako, na uone kabisa kwamba kile kitu ambacho unachokifanya au kile unachokiwaza kinawezekana kwa asilimia zote. Kinawezekana kwa kufanya kile ambacho unachofanya, na kinawezekana pia yani kinawezekana pia kivyovyote vile. Yani usiweke mtazamo kwamba mimi siwezi, wala usiweke neno siwezi katika biashara zako, aidha katika maono yako, aidha katika ya sehemu zote ambazo unazopita, au katika mwenendo wako unaofanya. Kwa hiyo tengeneza maono mazuri na tengeneza mkakati mzuri wa maisha. Kataa ile hali ya kuto kujisikia huwezi, yani ya kujisikia wewe huwezi, kitu ambacho kinachovundisha tamaa, kinachokatisha tamaa watu wengi. Unakuta anaparangana, anafanya kitu ambacho anaona kabisa hiki kitu wengine labda wamefanya, lakini inafika sehemu anashindwa. Kwa hiyo anafika sehemu anakata tamaa, anaona kama vile mimi siwezi, labda sina mtaji, lakini mawazo anayo na amejipanga vizuri kwa ajili ya kufanya kitu, lakini unafika sehemu anakata tamaa, anaona kama vile hawezi. Hapana, usikate tamaa, fanya kazi, tazama watu, jifunze. Unajua kujifunza ndiko ambako kunakoleta vitu vingi sana hata katika maisha. Maana unakuwa huelewi kitu, unajifunza, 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 mwisho wa siku unafanikiwa. Na chukua hata kwa mwanafunzi tu wa darasa la kwanza, anaanza haelewi chochote, mpaka inafika sehemu anaenda anafanya vitu vizuri. Ndivyo ambavyo inavyokuwa hata katika maisha. Jaribu kujifunza, usikate tamaa. Ukishindwa endelea, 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 endelea. Ile hali ya kuona huwezi ile itoe kabisa, na weka nia ya ndani kama mimi naweza na nitaweza hiki kitu nilichokianzisha. Ndugu mtazamaji wa Edmoning TV, na leo tutaishia hapa katika hili somo letu. Karibu tena wiki nyingine au siku nyingine ambayo tutaupload video zetu, na ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu, chini ya hii video subscribe na share kwa ndugu jamaa na marafiki, na pia uniachie comment yako, kwa sababu mimi napenda sana kukomentiwa na nione mnataka nini, ili kusudi tuzidi kufundishana vitu vizuri. Ni vizuri zaidi mtu ambaye anakuachia maoni yake kwamba mimi nataka hiki ufanye, mimi nataka hiki ufanye, mimi nataka hiki ufanye. Kwa hiyo nikukaribishe sana, karibu sana. Tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.